Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii pendwa kabisa, na wewe ambaye umeendelea kuwa nami ni kushukuru kwa kuendelea kuungana nami, na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatazama chaneli hii, ni kukumbusha usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Naam, karibu mwanamichezo, na leo tunaenda kuangazia viwanja mbalimbali vya michezo ambapo kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa vifaa vya kielektroniki Haier kutokea Tanzania imeingia mkataba na klabu ya soka ya Ihefu kwa ajili ya kuwa mdhamini wao mpya. Aidha, Haier ambao pia ni wadhamini wa wenza wa timu ya klabu ya Yanga na Namungo FC wameingia kwenye makubaliano na wajukuu wa Mbogo Maji rasmi kuanzia leo. Hata hivyo, meneja wa habari na mawasiliano wa timu ya Simba Ahmed Ally amesema kuwa usajili wa kiungo kutoka Senegal Babacar Sarr imetokana na ushauri wa karibu waliopewa na mchezaji wa Al Nassr na nahodha wa timu ya Senegal Sadio Mane. Na kwingineko ndani ya klabu ya Simba ambapo eneo la ukabaji ni miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa yakiwasumbua wekundu wa Msimbazi Simba katika misimu ambayo haijabeba ubingwa. Eneo hili lilikuwa linatawaliwa na James Kotei, Jonas Mkude, Gerson Fraga pamoja na Tadeo Lwanga. Tokea kipindi hicho Simba haijampata kiungo ambaye ni natural holding midfielder ambaye hatimaye sasa amepatikana. Kwa sasa Babacar atakuwa amekuja kutibu ugonjwa ambao ulikuwa ukisumbua klabu ya Simba katika eneo la ukabaji. Hata hivyo, Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma na Mzamiru Yassin wote hawa wanapenda kuchezesha timu kuliko kukaba. Kocha Benchika ambaye ni kocha mkuu wa timu ya wekundu wa Msimbazi amesema kwamba hupenda kucheza namba 8 wawili, kwa hiyo ni yeye kachagua kuwa Fabrice Ngoma atacheza na nani pale juu. Hizi zilikuwa ni habari za michezo na mwanamichezo ambaye ameendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni habari za michezo kutokea pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi ambapo timu pamoja na kocha pamoja na benchi la ufundi wameweza kumsajili mchezaji huyu ambaye sasa anakuja kukava nafasi ya ukabaji ndani ya timu ya wekundu wa Msimbazi. Hata hivyo, kampuni maarufu sana nchini Tanzania ambayo pia ni mdhamini wa timu ya Yanga pamoja na Namungo Haier imeweza kuingia mkataba na klabu ya Ihefu kwa ajili ya kuwa mdhamini wao mpya. Na mwanamichezo, ni kushukuru kwa kuendelea kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kutokea hapa sina la ziada, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami na nikukumbushe kama bado hauja subscribe au kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako, ubonyeze ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani na taarifa za michezo. Usisahau kuandika ujumbe wako mfupi katika uwanja wa message, kushare, like na kucomment. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri kutokea hapa katika chaneli yako. Nikutakia siku njema. Bye bye.